Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. La zilna natahaddath an qisasi ashabi rasulillah wa laqad haddathtukum fima madha an khabari Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Bado tunaendelea kusimulia habari za visa vya masahaba, na hapo tumezungumza habari za Tufail ibn Amr ad-Dawsi na tumeshamaliza halaka zake mbili Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Leo katika halaka ya tatu tunamuona Tufail ibn Amr ad-Dawsi na Abu Huraira kwa pamoja wanaelekea zao katika ardhi ya Makka kwenda kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wanafika zao Makka sasa wanakutana na Mtume mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake. Ndipo Mtume anamuuliza Tufail, ma waraaka ya Tufail, nipe habari za nyumbani kwako huko vipi? Wao wanapokeaje Uislamu? Wameupata vipi Uislamu? Tufail akamwambia, ya Rasulullah, inna dausa, watu wa Daus, qulubuhum akinna wa kufruhum shadid sudul wujuh, wale mabwana nyoyo zao susuavu, ukafiri wao ni mkubwa, nyuso zao korofi. Qulubu katika maneno anasema kwamba lahum qulubun akbad alqulub qusat alqulub jusat alakbad, yani wana ususuavu wa moyo, hawautaki kabisa Uislamu. Isipokuwa huyu kijana Abu Huraira akaukubali Uislamu. Mtume akainua mikono yake anaomba kwa Allah. Abu Huraira alipomuona Mtume anainua mikono yake akamata kichwa chake, ya ahli, watu wangu wanaangamizwa na Muhammad. Lakini kumbe Mtume hakuletwa kwa ajili ya kuangamiza watu. Akasikia Mtume anasema, Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan, ewe Allah iongoze Daus, iongoze Daus, iongoze Daus. Abu Huraira akashangaa, kumbe huyu Muhammad ma ub'atha la'anan, hakuletwa ma yub'ath la'anan, hakuletwa kuwa ni mlaanifu, wala haddaman, wala mwenye kuvunja vunja, wala mwenye kuhaliki. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu ana liutammima makarimi al-akhlaq, mimi nitimize tu tabia, sio kuja kuangamiza watu. Lam ub'athu la'anan, sikuletwa mimi kwa ajili ya kulaani watu. Abu Huraira akashangaa kwa kitendo kile. Mtume akamwambia Tufail ibn Amr ad-Daus, irji ila qaumik warfuq bihim ila alkhair, rudi kwa watu wako, ishi nao kwa wema, walinganie vizuri, rudi kwa watu wako. Tufaili akafunga safari na Abu Huraira, wakarudi zao katika ardhi ya Dausi. Wakawalingania watu kwa muda wa miaka 8. Wanawalingania watu kutoka Mtume yuko Makka mpaka Mtume kaenda zake Madina, miaka 8. Thamani miaka 8, yad'uuhum ila alhaq, anawalingania katika haki, anawaita. Lakini ajaba fi athnaiha kathiran min unasin dakhalu fi lislam, ajabu kwa kipindi kile wengi wa watu wakaingia katika Uislamu. Wenyewe wanasema mazada 80 buyutan min ahli dausi dakhalu fi lislam, zimezidi nyumba au zaidi ya nyumba 80 zimeukubali Uislamu. Nyumba 80 zimeukubali Uislamu. Na wakati huu tunaozungumza Mtume yuko zake katika ardhi ya Madina, kashakwenda zake Madina. Kwa hiyo akatoka Tufail ibn Amr ad-Dausi na wale watu waliomkubali ambao takriban nyumba 80 wakaelekea zao mpaka katika ardhi ya Madina. Wakati huo washajua kwamba Mtume yuko kule. Wakifika kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anashangaa, anaona wad min unas yatuna ilayhi min mashriqi wa aqsa al-Madina, wanakuja watu kutoka mashariki mjini wa mji wa Madina, wanakuja wamejazana, wanakuja mpaka kwa Mtume. Mtume anashangaa, anayewaongoza wale ni Tufail ibn Amr ad-Daus. Mtume alipomwona Tufail alifurahi kweli kweli. Alipofika Tufaili akamwambia, ya Rasulullah, haulai mazad 80 buyutan qad aslamu. Ya Rasulullah, hawa ni mabwana wengi zaidi ya nyumba 80 wameingia katika Uislamu. Mtume alifurahi akawapokea tena tarhiba adhim, mapokezi mazuri, makaribisho mazuri. Mtume akawaambia, niombeni chochote mnachokitaka nitakupeni. Watu wa Dausi, nataka muniombe chochote nitakupeni. Tufaili akamwambia, ya Rasulullah, Tunachokuomba sisi, ij'alna maimanataka fi kulli ghazwatin taghzuha ya Rasulullah, tufanye sisi tuwe bawa lako la upande wa kulia katika kila vita utapigana, iwe ukitizama kulia hivi unakutana na watu wa Dausi na huna haja, ila watu wa Dausi watakusaidia. Tunakuomba tufanye sisi kuwa ni watu wako upande wa kuume. Mtume akawaambia, nimekupeni mnalolitaka. Wakaishi watu wa Dausi kwa furaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Dausi mpaka katika mwaka wa 8 Hijiria. Mwaka wa 8 Hijiria huku kulitokea vita au kulitokea vita vinavyoitwa Fathu Makka, kuifungua mji wa Makka, kufanya ni kuwa ni daur au daur al-Islam, kuwa ni mji wa Kiislamu. Dola ile ya Kiislamu itapakae katika ardhi ya Makka, isiwe tu Madina, kwa sababu ni miji ya Kiislamu. Waman dakhalaha kana amina, unaambiwa ukiingia katika mji wa Makka na Madina basi kuna amani kubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka katika ardhi ile, kipindi kile vuguvugu lile anataka aliondoe katika ardhi ya Makka, Makureshi wapinduliwe katika ardhi ya Makka na ikombolewe Kaaba iwe ni Baitullah, na tena masanamu yote 360 yatolewe ndani ya Kaaba. Wakati wameshaingia mwaka wa 8 Hijria, akaja Tufaili kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nahnu aqwam, sisi ni kundi la watu, min Dausi, kutoka Dausi, natlub min indika haja, tunataka kutoka kwako haja yako utupe sisi, matakwa yako utupe sisi. Murna, tupe amri, an nuhlika hadha sanamu al-akbar, tupe amri tulivunje hili sanamu kubwa linaloitwa Dhilkafain. Dhilkafain ni sanamu kubwa, ilikuwa ukiingia katika ardhi ya Makka lazima ulikute ili sanamu linaloitwa Dhilkafain, limewekwa kwenye mlango wa Makka. Ukiingia tu lazima ili sanamu ulikute, ndio Mungu mkubwa huyo wanamuita Dhulkafain. Basi Tufaili akapewa oda na Mtume, basi chukua vijana unaowaweza katika vijana wako, nenda nao mkalivunje lile sanamu. Kwenye sanamu pale walikusanyika watu wa Maka ambao hawakuuamini Uislamu, chungu nzima, watoto, wanawake, vijana, wanaume, wamekusanyika pale katika lile sanamu kubwa wakiliomba ati Muhammad asiwaumize. Tufaili alipofika pale akawaambia, rudini nyuma nyote, kaeni pembeni nyote. Tufaili akachukua jiti akaliwasha moto jiti lile, alafu lile jiti akapanda mpaka juu ya Dhilkafaini lile akalichomeka katika kifua la lile au kifua cha yule sanamu linaloitwa Dhilkafaini. Lile Dhilkafaini likaanza kuteketea kwa moto. Watu wanashuhudia, wanasema, muangalie Tufaili anamuua Mungu wetu, haogopi kupatwa na kitu. Tufaili analiambia, ya Dhilkafain, ewe Dhilkafain, lastu min miladik, mimi si katika kizazi chako. Miladuna aqdamu min miladik, mazazi yetu yametangulia kuliko hata wewe. Inni hashautu nara fi fuadik, mimi nimewasha moto kwenye kifua chako, nifanye kitu chochote basi. Dhilkafaini lile fansadarat alajra, likaporomoka likavurugika vurugika, jiwe lote lile lote likavurugika vurugika. Faamanu jamian, waliokuwa pale wote wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Mtume anakuta kundi la watu linakuja mbio kumpa hongera kwa kuwa tayari wameshaukamata Uislamu. Mtume katika fathu Makka, faaksaba qulubi jamii ahli Makka, akazichuma nyoyo za wengi katika watu wa Maka. Alifurahishwa na kazi kubwa aliyoifanya Tufail ibn Amr ad-Dausi, kuwafanya vijana, wanawake, watoto, wanaume wote kukubali Uislamu katika haki kubwa. Na tena wao walitishwa vikali na Makuraish. Makuraish wanawaambia wakiingia Waislamu hapa Maka wakitaka kuja kufanya ibada zao za umra, sijui hija, sijui wanafanya ibada gani, wakawatisha wataingia wakiwa wadhaifu. Wataingia wakiwa wadhaifu. Kwa hiyo wakiingia wadhaifu, nyinyi ogopeni, watakuja na maradhi. Maradhi haya wanayapata Madina, kwa hiyo mkiwasogelea mtayapata maradhi. Watu wa Maka maskini ya Mungu ambao hawana hatia, wengine wametishwa vibaya vibaya. Lakini walipoingia watu Waislamu Maka, wakaanza kupiga mbio, wanafanya tawafu kwa mbio, wanafanya sa'i kwa mbio, wanaenda kwenye jamarati kwa mbio. Wakaanza kujiuliza wale watu wa Makka, sasa hawa tulioambiwa wataingia na magonjwa, wataingia wanafanya ibada zao kidhaifu dhaifu, mbona wanaenda mbio? Mbona wanaonekana si watu wa maradhi? Wakawaendea wakawaambia, jamani, mna maradhi? Wakasema hatuna maradhi, muwazima, tuko na uzima wetu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah.
Hapo ndipo Fathu Maka, yani Fathu Maka ndio Uislamu ulidhihirika, ndio zikaja zile aya idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utaona watu Muhammad wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Ona hapa watu wanapoingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, min mashriq al-ardh wa magharibiha, janubu sharqi, wote wanaingia katika Uislamu, makundi hayo makubwa, na Mtume anafurahi kweli kweli. Tufaili anakuwa hongera na Mtume kwa kazi aliyoifanya, lakini baada ya muda Mtume anaiaga dunia, Tufail analia kweli kweli. Nini baada ya kilio cha Tufail ibn Amr Dausi kumeendelea hatima yake? Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.